Bana, mmenitoa chambo ndugu yangu. Mmenitoa chambo kaka. Niko Magomeni huku nimekuja kuhanya leo mpaka home bwana, tumesema tumtimbie mama yetu, mama yetu wa kitambo kabisa anaitwa Asha Baraka. Ili jina bana sogeni katika tasnia ya muziki wa dansi Tanzania. Ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta The African Stars, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia vile vile mama ana uongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba SC. Inasemekana mama anapatikana humo ndani humo, pakishua kinoma. Atujaribu kugonga. Kengele hakuna, hakuna kengele. Odi. Odi. Bwana mama huyo hapo bwana.
Karibu.
Pa pa pa. Mama mbona suka? Imekuwa surprise.
Surprise. Karibuni.
Asante sana, shikamoo mama.
Marhaba, kwema.
Kheri. Sasa bwana leo bwana tufike bwana kwa mama yetu kipenzi.
Salama kabisa.
Muda mrefu sana tuja kuona, watu wanajiuliza mama yuko wapi, anafanya nini? Tukasema leo ngoja tumtimbie hadi nyumbani tukapiga naye story katika mazingira ya nyumbani, iwe fresh, tujue ratiba zake na vitu kama hivyo. Mama bwana tumefanikiwa kumkuta huyu hapa, imekuwa baraka. Mvua vipi mama, zinasemaje huko?
Karibu ndio mmekuja na mvua yote hii na mnatisha.
Bwana, shukrani sana mama.
Karibuni msiloe, eh?
Asante sana. Bwana twenzetu mwanangu.
Leo siku ya baraka ina mvua ni sawa.
Siku ya baraka mama.
Piteni huku maana maji nini?
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana mama. Asante sana.
Unaona nataka naondoka.
Bwana.
Yaani maji. Lakini ndio baraka yenyewe.
Ndo baraka yenyewe mama.
Tulikuwa tunaomba mvua lakini mvua zimekuja.
Kabisa, muda mrefu sana. Bana unajua siku zote sisi Waislamu tunapigaga bismillah na kuingia kwenye nyumba kama hii. Mashallah. Na mama ameshatukaribisha ndani hapa, tunashukuru sana. Mama, sasa tukae wapi?
Kaeni kokote mnapotaka.
Lakini mama, hebu subiri kidogo kidogo tu mama, kabla tujakaa mama, hebu kwanza tuzikague hizi picha zetu moja moja tuzizungumzie. Nimevutiwa sana. Naona pia kama kuna tuzo pale, alafu tukikaa tunakaa moja kwa moja sasa. Kwanza tuanzie pale kwenye kabati mama, samani bwana.
Okay.
Bwana, tupo kwa mama leo, mtoto na mama.
Yeah, hapa.
Okay.
Hizi ni tuzo zangu mwenyewe binafsi.
Ndio.
Unaona?
Kwa mfano sawa.
Tanzania moja hii. Sawa? Hii ni Malkia wa Nguvu.
Okay.
Yeah, hii ni tuzo ambayo imetolewa na Clouds Media Group.
Clouds Media Group sasa. Sasa.
Lakini hapa hii zamani pia ilikuwa ni kama tunzo.
Okay.
Hii ilitolewa 2003.
Okay.
Hii ilitolewa kama cheti, Wizara ya Elimu na Utamaduni.
Wizara ya Elimu na Utamaduni, of course.
Ya zamani hizi wizara ilikuwa, hichi ilikuwa cheti cha utendaji bora katika uendeshaji wa bendi bora wa muziki.
Cheti cha utendaji bora.
Kwa hiyo watu hawajui kama na cheti kama hichi kwa uendeshaji, mimi ni mwendeshaji bora wa muziki wa dansi hapa nchini.
Kwa ajili ya uendeshaji bora wa muziki. Na hiyo ni siri kubwa ya
Sijui kama watu wanayo. Kwanza sijawahi kumuonyesha mtu, wewe ndo wa kwanza. Hii ilikuwa ni Superwoman 2021.
Okay.
Hii ni tunzo, hii ni ya 2021. Hii ni tuzo ya mwaka jana.
So bad.
Hii ya Uhondo, hii ilitolewa na hii 2021. Hii ni ya nani? Hii ni Superwoman. Hii ni Superwoman, hii imetolewa na Wasafi.
Sawa sawa. Sawa. Tuendelee.
Hii Uhondo.
Hiyo Uhondo EFM.
Hii imetolewa na EFM.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta hii na kina Dina Marious na hii ni tuzo ambayo nimepata mwaka huu.
Kina Dina Mario. Okay.
Nafikiri nilipata mimi na Madam Rita.
Na Madam Rita.
Hizi zilitolewa na kampuni ya kina Martha Jesse kwa ajili ya mambo ya kuendesha entertainment vizuri hapa Tanzania.
Sawa sawa. Hii picha hapa mama.
Hii picha inanikumbusha marehemu Pepe Kalle alivyokuja Tanzania kwa mara ya mwisho, ndio nilikuwa nimevaa hivi. Tarehe ya 8 nilipiga huo marehemu Pepe Kalle, kama unajua Pepe Kalle kipindi hicho.
Pepe Kalle, of course. Nampata vizuri. Hii hapo ukiwa na umri kama miaka mingapi hapo?
Ndio hiyo, siwezi kukumbuka.
Naona kama kuna picha ya familia pale.
Ya, hao ni watoto wangu.
Yeah. Hapo ndo kuna kina Mope.
Yeah.
Sawa sawa. Kwanza yuko wapi hapo?
Hapa kuna Mope, kuna Huseni, Mope ndio huyo amepita, kuna Imani, kuna Nuru.
Huyo juu. Okay, okay. Ambaye yuko nje ni nani hapo?
Hao wawili wako nje.
Hapo juu.
Wao juu wakubwa wako nje, hao wote wako hapa.
Sawa sawa. Hiyo ni nini?
Huu ni mwenge wa Olympic. Yeah, huu ni mwenge wa Olympic 2008.
2008.
Mwenge wa Olympic ulikuja Tanzania. Lakini mimi nilikuwa katika wakimbiza mwenge wa Olympic.
Ndio nakumbuka vizuri. Sawa sawa, sawa sawa.
Huu ndani una madini.
Kwa hiyo ulibaki nao.
Unawaka.
Huu ni mwenge bado una madini, una gesi na una madini.
Eh bwana Amos, hebu upige shoti vizuri ndugu yangu.
Ukiwasha hapo unaweka. Ukiwasha unawaka. Kwa hiyo kila aliyokimbiza mwenge huo Olympic
Unaweza kutuashia? Alikuwa na amepewa hiyo nili.
anao, unakuwa ni wa kwako. Kwa sababu tulikuwa tunapokezana.
Aha.
Ukipokea wewe kinani unakuwa ni wa kwako. Unaona?
Kwa hii ya chini ndio unakuwa unabaki nayo.
Unabaki nao, unawaka, unakuwa unabaki moto. Ukienda unamgusisha mwenzio mwenyewe anakimbia, unakuwa ni mali yako. Kwa hiyo ni mwenge wa Olympic ulivyofika 2008.
Sawa sawa. Mwisho mkubwa 2008, sawa sawa, nakumbuka vizuri tu.
Unaona hapa ni Beijing Olympic 2008 hii hapa na logo yake.
2008. Sawa sawa. Ona pale pia kuna kitabu mama, ni mzuri pia kusoma vitabu eh?
Mimi kiasi kidogo mara moja moja.
Okay, sawa sawa.
Ila hapa mngekuwa mchana ningekuonyesheni kuna concert, unajua watu wameanza wanajua labda bendi ya Twanga Pepeta haijawahi kusafiri.
Ndio, ndio.
Ingekuwa nini ningeonyesha. Hii Twanga Pepeta alifanya tour.
Sweden, Norway and Holland.
Sweden, Norway na Holland. Unaona 2004.
Tatu.
Kwa hiyo zile material ile Twanga Pepeta tour yao katika hizi nchi Sweden, Norway na Holland zote ziko hapo hapo.
Tua nzima. Holland.
Kina baadhi walikuwa wanaonekana bado mtoto.
Watoto sana, sawa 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 mama. Nafikiri sasa tukae upumzike.
Sijawahi kuonyesha hizo DVD wala hiyo kazi, hiyo concert zao live ziko wapi. Lakini nitatafuta siku moja. Sina kipindi cha burudani cha TV ambazo naweza nikaonyesha concert hizi watu wakiziona. Lakini kwa wale ambao watataka kuona concert za nje ambazo Twanga Pepeta walikuwa wakifanya miaka hiyo nyuma, wanaweza wakaja, na sisi tulikuwa tunapeleka hizi kwa kutumia nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa na mapromota kutoka nje wakubwa, tulikuwa tunatafuta market na tunapata mapromota ambao ni Watanzania wenyewe wa kawaida ambao walikuwa wanaweza kuichukua bendi kuipeleka katika hizi nchi.
Sawa sawa. Tumeona kwa uzuri kabisa kumbukumbu za mama, tumeona vizuri kabisa vile viwakilishi ambavyo amevipata kwenye matukio na hafla tofauti tofauti kulingana na uzito wake na ushiriki wake katika sehemu hizo. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, ungana nami tunaanza exclusive interview moja kwa moja na mama. Mama, wewe umekuwa ni mtu ambaye umetengeneza status na legacy kubwa sana sana sana. Kuna wengi pengine wanakusikia tu Asha Baraka wa Twanga Pepeta, wengi wanakusikia Asha Baraka kiongozi wa Simba, wengi wanakusikia Asha Baraka mwanaharakati. Wanataka kujua mama, ulianzia wapi hadi kuja kusimamisha hii Asha Baraka ambayo wengi wamekuwa wanaijua na kuiamini?
Ilianzia kwenye michezo. Ilianzia kwenye michezo, nilianzia sekondari. Tabora Girls nilikuwa nacheza michezo karibuni yote. Najua zamani unapokati unafanya michezo sekondari kulikuwa na michezo mingi. Kwa hiyo pale mimi nilianzia kwenye michezo. Kwa hiyo nilikuwa naanza mchezo mmoja baada ya mwingine. Kwa muda wangu mwingi nilikuwa nautumia kwenye michezo. Kila ninapokuwa free sina vipindi, mimi muda wangu natumia kwenye michezo. Kwa hiyo utakuta nilikuwa sipumziki mpaka wakati labda wa siku saa 12 wakati wa kwenda kula, unajua sekondari mnakula saa 1 boarding. Kwa hiyo wakati ukimaliza kula ndio napumzika. Lakini nikimaliza ni ratiba yangu kwa darasani sports, darasani sports. Ndio nimeishi katika maisha ya namna hiyo.
Muziki ni uwanja ambao una changamoto nyingi sana mama, especially kwa wanawake kuweza kumudu kupambana mapambano ya muziki. Mimi huwaga nikimwonaga mwanamke wa aina hiyo huwaga nampa ushujaa mkubwa sana, especially kwa mtu ambaye, kwa mwanamuziki wa kike ambaye anaimba. Lakini sasa kwa kweli imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye ulikuwa unasimamia wasanii, ni mwanamke ambaye unapambana nje ya stage kwa ajili ya kuhakikisha ile bendi pale au wale watu ambao wanaunganisha Twanga Pepeta pale wanafika pale ambapo wanapawazia na wewe pia unapawazia. Nataka nijue ulikuwa unawezaje kutenganisha ratiba kati ya kazini na nyumbani, kwa sababu una familia pia vile vile, si ndio? Ulikuwa unawezaje kutenganisha ratiba zako kazini na nyumbani na harakati zako kuzipambania?
Unazitenganisha, lakini kipindi kile ilibidi ni drop kazi moja, yani shughuli moja. Kwa hiyo mimi kwenye netball nilikuwa ni kocha na nilikuwa naweza kuwa ni referee. Unaona? Kwa hiyo nilivyoanza mambo ya muziki, nikabidi niangalie pale kuna muziki. Hapo sijaingia kwenye siasa. Nipo tu kwenye siasa kama kawaida, lakini sijaanza kuomba uongozi. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini sijaanza kuomba uongozi. Kwa hiyo nikawa inabidi sasa nipunguze muda ule wa kwenda mazoezini kwenye netiboli, inabidi niwe na bendi. Na bendi ile nilikuwa tunaiunda.
Ili ije kuwa nzuri ifanye vizuri baadaye.
Inabidi muilee.
Kwa hiyo ni bendi lazima uhakikishe wanamuziki wapo, uhakikishe wafanya mazoezi, uhakikishe una umeme. Kwa hiyo kipindi fulani tulikuwa tunatoka kazini mapema saa 10. Kilikuwa kinanisaidia sana. Na mpaka nilipobadilisha kwamba mashirika ya umma kutoka saa 11 tayari mimi nilikuwa nimeshabeba sehemu fulani ya muda ule wa lisali moja. Na tulikuwa tuna asubuhi mimi nikiondoka kama hivi na asubuhi mapema natoa vifaa nje. Unaona, ili najua wanamuziki watakuja watafanya mazoezi na nikirudi jioni naungana nao.
Watakuja wanavikuta.
Unaona? Na mnaweza mkapika nyumbani pale, wakapika nyumbani, wakala nyumbani hivyo. Kwa hiyo na mazoezi hamfanyi kila siku. Sasa mkaamua mkafanya mara 2 kwa wiki au mara 3 kwa wiki. Sababu tulikuwa tunapenda sana mazoezi kufanya mara 3 kwa wiki.
Ndio.
Tukienda mara 2 kwa wiki. Siku hizi mazoezi tunapenda tunafanya mara 1 kwa wiki kila Jumanne, kwa sababu wanamuziki wale ni wakubwa, wanajua wakifanya full time Jumanne wakiingia saa 4 pale wanatoka saa 2 usiku.
Okay.
Wanafanya full time.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo wanakuwa wanafanya, unaona tofauti yake.
Tizi la kutosha.
Wanafanya mazoezi ya kutosha. Sasa ibidi nigawe hivyo muda. Lakini utakuta kuna concert zile zinakuwa usiku na asubuhi lazima niingie kazini. Kwa hiyo lazima ujitahidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ujitahidi. Na ndio maana unaona manesi, madaktari hawalali.
Shujaa mkubwa sana sana sana. Haikuwahi kukutingisha katika mazingira ya kifamilia nyumbani sasa na baba? Yaani baba hakuwahi kuona kero kwa aina yote baba bana hizi shughuli zako changamoto hayo.
Lazima mkubaliane. Mume wangu mimi tulikuwa tunakubaliana kwamba tufanye hivi, tufanye hivi. Yeye kaikuta mimi napenda muziki. Kwa hiyo unakuta mkikubaliana wala haina shida. Haina shida, na wakati mwingine anakusindikiza. Wakati mwingine anakusupport, anakusindikiza, akijisikia hawezi kukusindikiza, basi unaenda mwenyewe.
Asha Baraka kama Asha Baraka ameisimamisha Twanga Pepeta kwa takriban miaka mingi sana, imekaa pale kwenye piki, haikuwahi kushuka. Ugumu uko wapi?
Kwanza mimi nisipopata ugumu sijisikii. Mimi nataka nifanye kwenye ugumu, nipambane, nitoe jasho. Mimi kuna wakati mtu anakuja mna concert saa 2, saa 10 wanamuziki wameibiwa. Mimi nasema kuibiwa sio kuchukuliwa. Maana kuchukuliwa si mna makubaliano.
Ndio, ndio.
Sasa ule wizi, mimi nimeshafanya kazi, nimeshawatengeneza wale, wamekuwa wazuri, wamekuwa mastaa, ni wa branding, nini, wana muonekano nini. Unakuja kuwachukua bila taarifa na mimi saa 2 naonyesha. Wewe kama wewe unasemaje?
Ni wizi, ni wizi.
Mimi nasema ni wizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naibiwa na hujuma nafanywa, lakini mimi napambana.
Na hujuma pia.
Na concert saa 2 mimi ile si haribu.
Ulikuwa una solve vipi sasa hapo?
Na sovu kuna bendi zingine nafanya mahusiano. Mimi na mahusiano na wanamuziki wengi na mabendi mengi viongozi na mahusiano nao mazuri sana. Kwa sababu wote tunafanya kitu kimoja, tushindane kwenye kazi tu, lakini tusiharibu mahusiano ya kuwa pamoja. Na ndio maana mimi hapa unaponiona hivi Bongo Flava na mabifu mengi, lakini naenda sehemu zote kwenye mabifu. Na huyu akitengeneza concert yake mimi naenda. Haijalishi kwamba watu
Ana tofauti gani na nani?
wataniambia kwa nini huyu anaendaga show za Nasibu? Za Nasibu obvious nitaenda. Nialikwe nisialikwe nitaenda. Kama nikitaka kwenda nitaenda. Mimi ni mama. Nitakwenda. Na hakuna mtu anaweza kunizuia mlangoni wala wapi, nitakwenda. Uwe na concert ya Alikiba nikitaka kwenda nitakwenda.
Ndio.
Nimekutana na Alikiba Uingereza, alikuwa na show. Lakini akaniona mimi tu tena niko kwa mbali, ikabidi anite.
Ndio mama.
Kwa sababu lazima anite, mimi mama yao, mimi mlezi wa wana.
Kabisa mama.
Mimi mlezi wa wana. Mimi mwanamuziki yoyote akinialika mimi nitakwenda. Licha ya kufanya hivi, mimi hizi Bongo Flava zenyewe nilikuwa nazipromote. Nimempromote Mr Nice show zake za nje.
Okay.
Nimempromote Dully Sykes, muulize yupo. Dully Sykes yupo anapatikana.
Ndio.
Muambie show zake za nje nani alimwandalia za Ulaya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi. Kwenye Bongo Movie ndio usiseme. Kuko na show sijui JB sijui anazindua sinema kama juzi sinema yake mwanamuziki nimo.
Sikosi.
Ndio. Ndio.
Sikosi. Steve Nyerere ndo tena usiseme. Ndo mwanangu sana.
Mwanao sana.
Lakini watu wamjui Steve Nyerere, wanamuona sasa hivi Steve Nyerere sasa hivi mwanaharakati, mwanasiasa nini. Muulize Steve Nyerere wakati anaanza, yule angekuwa mwanamuziki. Wakati sisi tunaanza Twanga, Steve Nyerere yupo, Masanja yupo, mkandamizaji. Hajakuwa hata na Masanja mkandamizaji. Wewe ukikwambia Masanja alikuwa mpiga PA yangu, wewe utaamini?
Bwana, hiyo ni exclusive.
Aha. Sasa ndo nakwambia hivi na Watanzania wajue Masanja wa Masanja sasa hivi anaitwa nini Pastor.
Alikuwa ni mpiga mkandamizaji. Pastor, mchungaji sasa.
Maisha yana safari ndefu ya mwanadamu.
Alishia kupiga pia Twanga.
Masanja ndo PA wangu, mpigaji PA wangu wa Mango Garden. Yeah. Leo Twanga Pepeta, leo kisima cha burudani, watakuwepo Mango Garden, kiingilio shilingi buku.
Ndio.
Masanja mkandamizaji. Mwite Masanja. Wanangu sana wale. Sijui kina Joti, sijui Mpoki. Masanja ndo mwanangu sana, japo siku hizi kawa nani hata jiji kunihubiria dini hapa naye Masanja naye. Sio kuja hapa na nani anakuja kuniombea, wewe mama na wewe ubarikiwe, ufanye nini, anife nini na nini na support yangu kwangu ubarikiwe, na sadaka nazozipata kwa Masanja hajai kunipa hata 200.
Ndio. Kutokana na support yako kwangu. Ndio.
Bora Steve Nyerere.
Anakukumbuka Steve, eh?
Steve Nyerere nani ningemwambia mwanangu kwa wapi uko sehemu fulani. Una hela mfukoni, una bei gani? Mimi leo sina hela hata mafuta, mama njoo. Steve Nyerere mtu, Masanja yeye sio mtu.
Masanja?
Masanja sio mtu. Masanja tajiri siku hizi sio mtu.
Akukumbuka.
Ajue kama mimi ndio nilikuwa anapiga pia yangu namlipa. Si ndio nimemtoa mimi?
Hivi Masanja hivi sasa hivi ana hela mama.
Oh, ana mahela na majumba kibao.
Kumbe Masanja ni
Hata hawezi kusema alikuwa anauza tu mchele wake ule Masanja anauza mchele, mmwambia Masanja wewe unauza mchele, nipe basi mama yako hata kilo 20 za mchele. Sio kwamba sina, nataka cha mwanangu Masanja anataka, sio kwamba mimi sina.
Ndio, lakini cha mwanao tu.
Wewe umeniona hapa mimi na mapungufu gani ndani mwangu?
Hauna mapungufu kabisa. Uko vizuri sana mama, kabisa.
Mimi niko vizuri, kula nakula vizuri, nalala vizuri. Mimi napenda kuishi maisha ya kawaida. Ndio maana nakaa hapa Uswahilini, mimi nakaa. Kwanza lazima nizione panya anapita, mende akipita mimi nasikia raha. Mimi sitaki mambo ya kukaa kaa huko kwenye majumba yao, sijui wakaa, sijui huko, sijui Masaki, sijui wapi, Mambezi, sijui manini, kule nikipata nawekeza uwekezaji tu. Nipate zangu kodi. Huku ndo kwenye mambo, huku unakaa kwa watu.
Hivi kwa wana.
Kwa wana unakaa huku kitaa. Inataka kumchekesha kidogo ili Masanja na yeye acheke, akumbuke na wazazi wake huko.
Kabisa. Kabisa mama. Na nafasi zenyewe ndo hizi.
Akumbuke na wazazi wake huko Mbeya, sijui Iringa, sijui.
Na wazazi wake.
Yaani nimefanya kama kumkumbusha.
Umeongelea pia na wazazi wengine kwa sababu sio Masanja peke yake, wako wengi.
Waongee sio Masanja, wasanii kumbukeni wazazi wenu na watu waliowatoa na watu waliowasaidia, mkumbuke hata kwa salamu.
Kabisa mama. Kabisa. Kuna wengi sana ambao wapo kama wewe wanamiliki wasanii, mnatengeneza njia kwa ajili ya watu kuwapeleka kule ambapo wanaweza wakatengeneza maisha yao kupitia kile ambacho wanakifanya, especially muziki. Watu kama nyinyi mnabeba lawama nyingi sana kutoka kwao, lakini pia kutoka hata kwa mashabiki. Kuna picha ambayo nje ipo, lakini sidhani kama ina uhalisia huo. Tungependa tusikie kutoka kwako. Unahisi ni kwa nini watu wengi sana ama wadau wengi ambao wanawasupport wana muziki inawakuta lawama kwamba wanawadhurumu, wanawapiga? Kwa nini lawama inawakuta sana nyinyi wakati ni watu ambao mnajitolea kuwabeba?
Mimi nakusimamia wewe, mimi nakubrandi wewe, mimi nafanya kila kitu. Wewe ni aidha nimekuajiri kama mwanamuziki au wewe nimekupa lebo yangu, nimekutengeneza na nikufanyia kila kitu, nafanya kila kitu, unasimama pale. Huwezi kupata sawa na mimi. Lazima kile tulichokubaliana mimi ndio nitachokulipa. Unapokuja kwambia wewe utafanya kazi 1 2 3. Utakuwa ni mwimbaji, utafanya kazi 5 kwa siku. Unatakiwa katika kazi zako utunge, ufanye nini na ufanye mazoezi na ufanye nini. Na kwa utasimamia kile ambacho tulichokubaliana. Inamdai. Kila mtu kwenye hizi ofisi kuna siri kubwa. Naweza kuwa mimi Asha Baraka nimenunua vyombo vile sound ninadaiwa benki. Nimeenda nimenunulia benki, nimekopa benki milioni 40, milioni 50. Nimenunulia vyombo. Seti ya vyombo ili vyombo viwe vizuri milioni 50. Kwa uchache milioni 40. Nimenunua vile vyombo na kila kitu. Sasa mimi nalipa nini na benki? Napeleka vipi au marejesho?
Na mashabiki.
Si lazima benki niilipe. Na wewe njoo ufanye kazi, unataka fanya, utaki ondoka.
Sikulazimishi. Kama unaona mimi nakulipa kidogo, nenda kwenye kingi. Mimi nitalipa kile tunachokubaliana.
Kwa mifumo.
Bwana wewe nimekuchukua. Sawa. Wewe nani alichoki? Sawa, nakuja hapa tutafanya kazi Twanga Pepeta, sawa? Hela yako ni hii. Ukitaka ulipe kwa wiki, ukitaka ulipe kwa mwezi, ukitaka ulipe kwa siku.
Lakini hii.
Ni unataka kipi? Tumekubaliana. Sasa mimi kesho nikipata kingi, wewe hakikuhusu babangu, chukua hicho cho ulichokipata.
Akikuhusu.
Watu wameua ya moto hivi hivi kwa fitina, kuwashawishi wale watoto.
Hivi ya moto kumbe iliuliwa katika misingi hii.
Oh, fitina wamepiga Mkubwa Fella fitina, lakini Mkubwa Fella kidume yule. Ameacha side moja akaenda side nyingine. Kufa kwa ya moto ile ya kwanza sio kusema kwamba Mkubwa Fella asifanyi biashara.
Sure.
Wewe unaweza kumpiga mizengwe sijui kwenye nyumba vidudu mtu vimeingia. Oh, zile nyumba zifanane na wale watoto. Wale watoto walikuwa wanajulikana na nani? Leo Mbosso huyo kapaa. Si ameendelea huko. Lakini wameiua ya moto, tunaona hivi hivi wameiua. Na Mkubwa Fella kwa sababu ni mkimya mkimya, sio msemaji sana. Ingekuwa mimi naongea nchi nzima ingejua, ningewataja wote wale wa ile bendi kwa makusudi.
Ilikuwa inasemekana tu ni madogo wenyewe walikuwa hawaelewani, kumbe sivyo.
Wameanza madogo, wale watoto walikuwa wadogo, wamechochewa na kisa kibaya wafanyie wanamuziki kitu kizuri. Walivyoona tu wamepata nyumba, watu wakaona sasa hapa nyumba yeye Mkubwa Fella anapata mabilioni, nyumba zingejengwa ni. Kumbe alijinyima kwamba watoto wapate nyumba.
Pa kujihifadhi of course.
Bwana mimi niko miaka mingapi hapa kwenye bendi sijajengea watu nyumba. Sina uwezo huo kwa sababu ninachokipata kilingani na kuwajengea watu nyumba.
Kinakutosha mwenyewe.
Hakiwatoshi hata wao wenyewe wanamuziki, hakiwatoshi ninachokipata.
Kidogo sana.
Kidogo sana. Kwa hiyo unabidi tu mwenyewe ujichange, ufanye biashara vingine, ujifanye biashara vingine, uende huku pigane huku pigane, kwa siku ufanye kazi 4, 5, 6, 7 ili uweze kuongeza, na unachokipata kingine unakipeleka kule kwao.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi Mkubwa Fella ameanzisha tena ya moto tena nyingine mpya.
Ya moto mpya, of course. Kuna ujio mpya ya moto bendi mpya.
Mungu amjalie, Mungu amjalie simame.
Unaiona wapi?
Nishafanya nayo TTC pale, wale waleta walimpiga concert na Twanga Pepeta.
Unaonaje wale watoto?
Watakuwa vizuri.
Kuna uwezekano wakafika kwenye ile pitch waliofikia ya moto uliopita?
Watakuwa pole pole hata wasipofika. Sasa hivi kushindani wa bendi ni mkubwa na umerudi. Wanaweza wakafika kiasi chao walichofanikiwa, na wanaweza wakafika wakarudi. Nategemea tu yeye mwenyewe Mkubwa Fella mikakati yake, kwa sababu muziki ni pesa.
Mziki pesa mama kabisa.
Muziki ni pesa.
Mziki pesa. Jumla sasa hivi una watoto wanne.
Watatu.
Watoto watatu of course. Sasa baba naye yuko hapa hapa.
Mimi na watoto watano, wengine nimelea. Wengine watoto wa mume wangu nimelea, ni makuta wadogo kabisa.
Okay. Sasa.
Nimelea.
Sasa.
Watoto watano.
Sasa. Baba naye anaishi, unaishi naye hapa hapa.
Anaishi na sehemu yake na mimi na sehemu yangu. Tuna miji miwili tofauti.
Kwa nini sasa mama miji miwili tofauti?
Sasa nyumba zingine tutupie nani?
Ah, sawa sawa. Kwa mmeamua kujimwaga. Mkiamua kukaa nyumba moja hivi mnakaa.
Tunaishi na yeye, anaendesha mji mwingine na mimi mji mwingine, kama Wachaga vile.
Sawa sawa. Asilimia ndoto zako zimeshatimia kwa ukubwa gani ama kwa asilimia ngapi toka umeanza kufocus hadi leo ulipofikia?
Yaani mimi ndoto zangu hazijatimia bado kabisa. Na naona wakati alishakuwa tena mtu mzima, zinatimia bila kuwa na mtu mzima, lakini bado na bado napambana nazo.
Mama, hata robo bado hazijatimia.
Hazijatimia.
Kidogo kidogo kuna kastori nilishai kukasikia nikasema nikikutana naye nitakuuliza. Inasemekana kuna undugu kati yako na mama yake Nasibu. Iko vipi?
Babu yetu mmoja, mzaa mama zetu.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Wazazi wetu sisi ndio ndugu, mtu na dada yake. Mama yangu mimi mkubwa, mama yake Nasibu mdogo. Kwa hiyo mama zetu sisi ndio ndugu.
Bwana, kumbe ni mama kabisa.
Mimi ni mama. Mimi ni mama yake mkubwa Nasibu.
Sawa sawa.
Lakini waga sipendagi kusema, ila sasa hivi kwa sababu watu wanajua, nimeamua kwanza ngoja niseme, kwa sababu nilikuwa nakimbia chuki kwamba mtu anaweza kuwa ananichukia mimi akapeleka chuki zangu, kwa sababu Nasibu ni mwanamuziki akazipeleka kwa Nasibu. Kwa hiyo nilikuwa nimeiweka kama siri, mwache afanye vitu vyake afanye. Lakini sasa zile movement zile watu wakati mwingine za familia lazima nionekane. Kwa hiyo imekuwa tena hata sio siri, utakuta kama hata kina manager wa Babu Tale anajua, Sallam SK anajua kwenye interview yake anajua, Mkubwa Fella anajua.
Mm. Mm. Fela. Mm.
Sasa nimeona tena sio siri.
Sio siri tena. Mhm.
Lakini wakati Nasibu anaanza ni kweli na mimi nilitoa support yangu kiasi fulani.
Sawa sawa.
Kiasi fulani. Onyesho la kwanza nilitoa support. Show ya kwanza Nasibu kwenda nje ya nchi ilikuwa ni mimi, Uingereza,
Kwa maana kwamba ndio ulihusika katika kuhakikisha connection zote zinakamilika na anatoka hapa na kwenda kule.
ya kuhakikisha connections zinakamilika na anaenda nje kwa mara ya kwanza. Wakati huo akiwa na meneja yake yule, mimi namuitaga Mapete Mapete yule, Papa Bisifa.
Baba Misifa oh.
Na alikuwa ananigomea wakati mwanangu kabisa ananigomea, lakini mimi nilificha nyuma pazia.
Sawa sawa. Mm. Mm. Alikuwa anakugomea kwa maana?
Hapo alikuwa anagoma, lazima nimpe hela.
Mm.
Lazima nitoe hela.
Alikuwa hajui kama ni mwanao sasa kumbe.
Alikuwa anajua, anamwambia tunamsaidia mtoto, unajua Papa Misifa kanikubalia.
Ndio. Lazima utoe hela.
Sasa wakati huo furushi ipo unafanya nini?
Lazima utoe hela. Mm.
Nimetoa.
Sawa sawa.
Kama Papa Misifa basi nataka mtoto aende, aanze.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile onyesho la kwanza mimi namwambia Papa Misifa hii itamfungulia njia.
Mm.
Lakini kabla hapo mimi nataka kumuingiza kwenye bendi.
Ndio. Ah, utaka kumuingiza Nasibu kwenye bendi ya Twanga sasa.
Kwenye bendi ya Twanga, na alikuwa ameshaanza kuja na anaanza kuelekea kuingia kwenye bendi ya Twanga.
Okay. Mm.
Alikuwa lakini baadaye nikasema asiingie kwenye bendi ya Twanga, tumwekee kitu kingine ambacho nilikuwa naangalia zile nyimbo zake, na wakati ule Lady Jaydee na yeye anakuwa, nikasema kwa nini huyu tumtafutie vyombo vyake tofauti.
Mm. Kwenye bendi. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Sasa hapo ndo nilipochelewa, wakati nangojea vyombo huku ndo kina kaingia kuingia kina Babu Tale wakaribu sini yote kanini, biashara ikaishia hapo.
Ye huku biashara ikaishia pale.
Babu Tale huyo akaja karibu biashara. Wakamchukua ndo kwenye ile Bongo Flava yao na nini na nini, ndo wakaja wakaribu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mimi nasubiri Nasibu nimpe vyombo vipya, yaani asingile na Twanga apige mziki mwingine ambao waendane.
Unasubiri ndio. Mm.
Wakati ule Lady Jaydee yuko moto, wapambane kule, Lady Jaydee yuko moto na timu yake huko kina na Bashi kule ndo wanamsimamia na nini, yuko moto.
Mm. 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 Mm.
Sio nani, nakumbuka kina kitu fulani Lady Jaydee alisimamiwa na Madam Rita.
Okay, okay. Ndio.
Na kama sikosei kwa Madam Rita alimpelekaga South Africa, sikosei, sina uhakika.
Mm.
Unajua vitu vingine vya siku nyingi, vitu vingi vya sana sana unakuta unakuwa vinapotea, lakini nahisi wakati ule ndo Madam Rita anamsimamia, anambrand ile DJD kumpeleka South Africa.
Vya siku nyingi, sawa sawa. Kweli mama. Mm, vinapotea unasahau. Mm. Lady JD. Mm.
Aliwahi kumbrand kumpeleka South Africa, sijui alikuwa na show za nini. Na pale sisi sasa sisi wewe tumchukue nani na Nasibu huyu anafanya vizuri.
Sasa Diamond. Mm.
Hapo ana nyimbo moja, nenda kamwambie.
Mm. Nenda kamwambie. Sawa sawa.
Sema huyu ana nyimbo nzuri.
Mm. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Oh. Inshallah. Hivi birthday yetu kwa mwaka huu bado eh?
Yeah?
Birthday yetu bado kwa mwaka huu.
Huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa pili huu kuelekea wa tatu.
Bado wanne kwanza inaenda birthday ya mtoto wangu mimi nakuwa huko.
Ah, sawa.
Bado.
Sawa sawa.
Mwezi wa 9 huko bado.
Sawa sawa.
Wewe unataka ulete zawadi?
Bana, inabidi tukuletee zawadi muhimu sana.
Nitakwambia.
Ikiwezekana tukualike ofisini au tuje hapa tulete keki nyumbani tukate keki fresh.
Nitakwambia.
Uniambie bana mama, uniambie ni kwenye mwezi wangapi umesema? Au bado bado kabisa? Bado bado kabisa. Ili tuje mwezi wa 9 inshallah mama, inshallah, inshallah.
Mwezi wa 9 huko tuombe uhai mwanangu bana. Tuombe uhai.
Inshallah. Kuna watu wanajiuliza pengine wakati tunazidi kumaliza maliza, tumezungumza mengi sana na mama yetu Asha Baraka, na bado tunazidi kumalizia.
Sawa.
Kuna watu wanajiuliza Asha Baraka anapokuwa nyumbani hana kazi yoyote, anapikaga kweli, anafua kweli? Kuna ratiba yote ambayo pengine labda anafanya mwana mama wa kawaida wa Uswahilini ambayo Asha Baraka pia anafanyaga kweli?
Mimi najua kupika kama nini. Kwanza mimi sili hoteli.
Mm.
Wewe na hoteli unaniona sisi kwenye machips chips ushazungu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi napika nyumbani. Kwenye najua kupika chakula chote cha Kiswahili. Mimi sijui usiniambie nikupikia mabaga baga sijui mapiza pizza.
Mm. Mm.
Kwanza mimi napika na najua kupika ugali.
Mm.
Ugali wa kwetu Kigoma, muhogo, najua kutengeneza dagaa na mawese, migebuka najua.
Mgebuka ndio. Mm.
Unaona chakula cha kiasili.
Mm. Basi siku nyingine inshallah tutakuja tutaona namna ambavyo tembele inapikwa. Pale vile naona kama sehemu yako ya maktaba ama ka ofisi fulani ka ndani pale, una ofisi ya ndani pale.
Yeah, ile
Tutaweza kuona kidogo.
Au haituruhusiwa kufika pale?
Ofisi sije nimesambaza sambaza sana vitu vyangu, documents zangu ziko vibaya vibaya, utaziona zingine private, haitaki kuongea nani ile pale ni ofisi yangu.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Siku nyingine ukija utaiona.
Sawa sawa.
Ofisi yangu ya nyumbani sio lazima. Siku nyingine mimi kazi zangu nafanya hapa hapa nyumbani.
Inshallah. Kazi zako sometimes unamalizia tu hapa hapa.
Yeah, nafanya hapa hapa nyumbani.
Noma sana. Tumeenjoy na tumefahamu mengi sana kutoka kwa Mama Asha Baraka. Hii ni time ya kumpa yeye fursa kuweza kuongea lolote lile kama jinsi ambavyo tumepiga story, lakini pia tumpe fursa kuongea lolote kama kuna lile ambalo amelisahau, lakini pia vile vile kama kuna chochote ambacho alitamani sana akizungumze. Hii ni nafasi pekee mama. Chochote kile ambacho maybe kipo ndani ya nafsi yako ambacho unatamani sana kuzungumza na Watanzania na wadau wa muziki, wapenzi wa CCM, popote pale.
Mimi ni neno moja tu, tufanye kazi na kazi ziendelee. Basi tufanye kazi na kazi ziendelee.
Tufanye kazi na kazi ziendelee.
Basi ndio neno langu. Tufanye kazi.
Sawa sawa. Na hapa ndo nyumbani.
Tuache bla bla, tufanye kazi.
Noma sana. Hivi nyumba yote mama unaishi mwenyewe hapa? Yote nyumba yote huko.
Sasa ishi mimi mwenyewe peke yangu utakuwa kama mchawi jamani. Sio namna hapa mtoto mwenyewe kapita.
Yaani namaanisha unapamiliki mwenyewe kote hapa. Jengo mzima.
Nakaa mwenyewe na watoto wangu.
Uko vizuri mama. Uko vizuri sana.
Kama mwenyewe na nyumba gani? Nyumba ya kawaida tu. Tuko Magomeni hapa Uswahilini. Tukaa sisi watu wa Uswahilini.
Mama nyumba ya kawaida wakati mimi nimeingia kwenye bangaro.
Tuko Uswahilini huko. Tuko Magomeni sisi.
Mama asante sana kwa time yako.
Watu wenye nyumba yao wako huko Masaki, wako wapi? Wako sisi tuweze tu Uswahilini huko.
Bwana tutoke bwana ndugu yangu.
Mimi naitwa Chuma. Mwonekano wangu unazingatia simu kali zaidi, na mimi ninatumia Vivo V23 5G.
Nasemaje? Inawezekana kuwa na simu yako. Kuwa wa kwanza kumiliki toleo jipya la Vivo V23 5G kwa kuweka oda yako mapema kuanzia tarehe 21 Februari hadi tarehe 27 Februari 2022. Kumbuka kutakuwa na zawadi kabambe kila ukiweka oda. Tembelea maduka yetu yanayopatikana nchi nzima ili kuweka oda yako. Huku malipo ya awali kwa ajili ya pre-order ni kuanzia shilingi 100,000 na utamalizia kiasi kilichobaki baada ya simu kufika. Simu zitatolewa ndani ya siku 3 baada ya oda yako, yaani ni tarehe 28 Februari mpaka tarehe 2 Machi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu namba 0764 66 99 99 au 0800 75 01 13. Smartphone ni Vivo.